Huu mkutano wa 11 wa biashara ya nafaka Afrika tunatarajia kama Zanzibar kupata faida nyingi. Moja wapo, kwanza, Zanzibar itakuwa ni kitovu cha biashara ya nafaka, na kama tunavyoangalia katika geographical position ya Zanzibar ipo pazuri kwa nchi za kusini mwa Afrika, kati, Afrika Mashariki na sehemu ya kaskazini ya Afrika. Kwa hiyo ni kama katikati hivi kutokana na nchi za Asia na nchi nyingine za huko. Kwa hiyo tunatarajia Zanzibar kuwa kitovu cha biashara ya nafaka, na kubwa zaidi wakulima wetu, wafanyabiashara wetu wa nafaka wanaenda kunemeka, wanaenda kurahisika, lakini nchi yetu pia itafaidika zaidi kwa sababu ya kuwa na hifadhi kubwa hapa ya chakula. Kama wote tulivyokuwa mashahidi, Mheshimiwa Rais siku zote amekuwa akinadi kwamba Zanzibar tutajenga miundo mbinu mikubwa, masilos ya kuhifadhi nafaka, na hii inaanza very soon. Sasa hivi tayari tumeshaanza na kuandaa ujenzi wa kituo cha maabara na ofisi za hiyo itakayokuwa hifadhi kubwa ya chakula. Kwa hiyo hao wageni wote mnaoona hapa zaidi ya 230 ambao wapo hapa, wote wanatarajiwa kuwa ndio chanzo cha kuleta grains na kufanya biashara ya nafaka ya Afrika. Kwa hiyo Zanzibar sisi itakuwa ndio kituo kikuu, wakulima wetu watanufaika. Sasa hivi miundombinu ya umwagiliaji ambayo itaongeza uzalishaji wa mpunga tayari ipo tayari kabisa.
Hivi sasa Zanzibar inaingiza asilimia 80 ya vyakula vyote tunavyokula ikiwemo nafaka ya mchele. Na nchi zile ambazo tunazoingiza hizi nafaka ni nchi ambazo za nje tumezitaja pale, kuna Indonesia, kuna Brazil, kuna Uturuki, kuna Pakistani, kuna na India. Sasa kama mlivyoona zile nchi tulizozitaja, hakuna hata nchi moja ambayo hatufanyi biashara au hatuingizi na vyakula vya nafaka kutoka nchi za Afrika kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunaamini kwa kupitia hichi kikao tutaweza sasa kuangalia zile changamoto na zile fursa na namna gani tunaweza tukahakikisha kuwa sasa na sisi kwa upande wetu, kwa upande wa kilimo tunalima mpunga kwanza kwa wingi, lakini pia kwa hiyo imeweza kuonyesha pia fursa za wazalishaji wetu wa hapa ndani waweze kuincrease na wao uzalishaji ili tusitegemee sana kwa tunaingiza vyakula hivi muhimu.
Ukivuka ile mipaka kuna vizuio vingi sana ambavyo vinakuja kwa sababu ya sera, na hivyo vizuio ndivyo ambavyo tutakuwa tukiangazia katika hili kongamano ili tuweze kutoa mazuio yote. Kama mtu amezalisha, mkulima amezalisha na amepata soko, asizuiliwe kuweza kuuza zao lake kule, na ndio iwe kwamba wale walaji pia ambao wanahitaji wako na soko ya nafaka wasiwe na shida ya kupata, ili ije kwa bei ambayo ni nafuu, kwa sababu wakati kwa vile kuna hivyo vizuio vya biashara, inakuwa ni kwamba nchi moja katika ukanda badala ya kuagiza kutoka kwa jirani yake, inabidi wanakwenda mbali kabisa, nchi za mbali za nje kununua hayo mazao, na hilo ndilo tunasema halifai. Inafaa kwanza tukiangalia katika baraza biashara ya continent ya Afrika, tunataka tufanye ile wanaita Africa Continental Free Trade Area ifanyike ili mauzo yaweze kufanyika kwa urahisi na yasiwe na gharama ya juu.